Black Beauty. Kwa haraka haraka tuanze katika upande wa hapa hapa Dar es Salaam. High Life inapatikana wapi? Angalau pia Mtanzania anaposikia au anapoona ni rahisi kutembelea mahali husika na kuweza kujipatia High Life Gin, iwe ni chupa ndogo ya glass ya 250 au chupa kubwa ya 750 kwa Dar es Salaam.
Ndio. Kwa hapa Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam ukifika Manzese, maduka yote ya Manzese pale kwa Tesha, kwa Kavishe, kwa Masawe pale kwa Tarimo, hawa wote wana mzigo wa chupa ndogo pamoja na hizi kubwa.
Ndio. Ndio.
Ndogo zile ndogo kabisa pamoja na hizi kubwa, yaani milizi 200 pamoja na 750 za High Life.
250. 200, 250.
750 pamoja na 200 ziko Manzese.
Okay. Sawa.
Alafu 250 na 750 kwa upande wa Temeke iko pale kwa Tarimo.
Ndio. Tarimo. Okay.
Tarimo pale. Na upande wa Kinondoni 250 pamoja na 750 ziko pale kwa Tesha.
Tesha pale.
Kwa Tesha pale Kinondoni Mkwajuni, karibia na Maridadi zamani.
Zamani kwa inaitwa Maridadi.
Ukiingia au unaweza ukaingia kama unaenda Katumba, unaiacha barabara ya Katumba unaingia mkono wa kulia kama unaenda Moscow kwa Tesha pale.
Ndio. Kama unaenda Moscow. Ndio.
Anao mzigo wa kutosha 250 pamoja na 750.
Ndio. Okay.
Ukienda Bunju yuko pale jamaa mmoja anaitwa Tiger. Bunju mwisho pale.
Ndio. Chui huyu.
Anaitwa Tiger. Huyu naye ana mizigo yote kubwa, ndogo, 250 pamoja na 200 zote zinapatikana pale.
Ndio. Okay.
Ukiwa Msata kuna Mama Aisha pale pale stendi, kuna Dula pale pale stendi, hawa wote wana mizigo ya kutosha.
Ndio. Okay. Sawa. Bwana, kwa Ziziali hapo maeneo fulani hivi mazuri kabisa kwa Ziziali, Tarimo yuko pale. Yeye ni fursa kabisa kama unahitaji High Life Gin, mpigie Tarimo. Yani nenda kwenye duka pale la Tarimo, Tarimo Store. Namba yake ni 0676 25 71 25, 0676 25 71 25. Huyo ni wakala wa High Life maeneo ya Temeke kwa Azizi Ali. Lakini pia sasa katika upande mzima wa vigezo vya mtu kuwa wakala katika upande wa Mkubwa Soap sambamba na High Life Gin ikoje? Ndio.
Vigezo ni yeye kuwa na mtaji wake ambao utawatosheleza watu wake.
Ndio.
Kwa hiyo sisi hatuangalii kwamba eti lazima achukue mzigo mkubwa. Huyu hata akichukua mfano Mkubwa Soap, hata akichukua katoni 10, huyo ni wakala bado.
Ndio.
Anaweza kusambaza. Kwa hiyo tunaanzia katoni 10 kwa kuendelea mbele.
Okay. Kwa hiyo maisha kuanzia katoni 10 maana yake hata bei pia inashuka kidogo
Inashuka. Inatoka kwenye 70 inakuja
kwenye 69.
69.
Okay. Safi sana. Meneja Chacha, una lipi la kuongezea hapo?
Naam. Mimi nawakaribisha tu wanafamilia wote wa Singeli na Kibati cha Uruguai pamoja na High Life Gin na Mkubwa Soap.
Ndio.
Kesho tutakuwa pale Longoni Beach kuanzia saa 2 asubuhi.
Ndio.
Kesho Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi tutakuwa pale, tutaagana nao Jumatatu saa 12 asubuhi.
Ndio.
Tunakunywa supu ya samaki pale, tunaondoka majumbani kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo kesho jamani, tusipange kukosa kwa sababu show ni kubwa, ina wasanii wakubwa, wasanii wakali kwa sasa hivi wanavuma kwenye muziki wetu wa Singeli, wanawakilisha vizuri muziki wetu wa Singeli.
Ndio.
Kwa hiyo kesho wanakuja kumsupport. Tunaenda kumsupport ndugu yetu Jeti MC.
Ndio.
Kwa hiyo twende tukamuonyesha upendo, tukafurahi, tukaenjoy, tukabadilishane namba za simu pale, tukapeane madili.
Okay.
Unajua mnapokutana watu wengi kuna vitu vingi vinatokea pale. So kama ni wasanii pale mnakutana, basi collab zinazaliwaga pale, kuna maproducer wakubwa pale wanakuwepo.
Sasa.
Kwa hiyo ni rahisi kupata namba pale ya producer mkubwa ambaye unamsikia tu. Kwa wale wasanii wadogo watamani kufanya kazi na maproducer wakubwa sana, lakini namna kuwapata inakuwa ngumu.
Ndio.
Sehemu kama zile wamealikwa kesho maproducer wote wakubwa wa muziki wa Singeli.
Sawa, kuna watu wanatamani walivyoona pia cocktail inatengenezwa hapo ya High Life.
Ndio.
Wanauliza Rongoni vipi?
Ndio. Ndio tumesema kwamba High Life Gin itakuwepo pale, sawa?
Cocktail itakuwepo ya High Life? Ndio.
Cocktail itakuwepo pale na itagawiwa bure kabisa pale.
Okay.
Ya, kwa wadau wote ambao wanatumia High Life Gin, wanaifahamu na wasioifahamu kesho wataanza kuifahamu pale.
Ndio. Ndio.
Ya, Longoni Beach.
Okay, sawa.
Ya, lakini pia sabuni zitakuwepo kama alivyosema Kajumpemba kwamba pale pale ujuzi wake Longoni ni beach.
Safi. Ndio.
Sawa? Kwa Wasiogope watu kucheza, kufanya nini, wakaenjoy, wakiondoka ataondoka na mche wa sabuni, kipande cha sabuni anaenda kufua.
Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa mtu ambaye anahitaji pia mche mmoja mmoja wa Mkubwa Soap.
Anapata, tunamuuzia hata sisi. Si wewe unamuuzia.
Kwa hiyo tunawapatia kitu Okay.
Tunawapatia. Na Mbezi tumemsahau bwana, jamaa mmoja anaitwa Viasco.
Roundabout pale ya kwenda Goba.
Pale kuna jamaa mmoja anaitwa Viasco, wakala wetu mzuri sana.
Alafu nikwambie kitu moja. Yaani ole wako wasahau watu, kwa sababu Watanzania wanataka kujua kwamba yani mtu aliyopo karibu na ni rahisi kupata bidhaa ya High Life. Sawa eh? Si ndio hivyo?
Ni kweli.
Kwa hiyo hata Mbezi pia roundabout ya kwenda Goba
yupo pale Viasco.
Ndio.
Miono tumemsahau mzee Makilikili.
Okay.
Yeye ni wakala mkubwa kabisa, anauza kubwa ndogo zote.
Lakini pia ukifika sehemu moja hivi inaitwa Mengeni Kimara.
Ndio.
Mengeni pale kuna kijana mmoja anaitwa Mapilao.
Mapilao.
Mapilao yeye anauza uza mboga mboga, nyanya nyanya, unajua Na yeye pia katia pale kidogo High Life Gin pale, kwa hiyo watu wanakuwa na fionza pale taratibu.
Sawa.
Unamjua pale Mapilao eh? Kwa hiyo sasa kwa wewe mteja wetu ambaye tunakupenda, hakikisha unapohitaji bidhaa hii ya High Life Gin, hakikisha kwamba tembelea duka liliopo karibu nawe, grocery iliyopo karibu nawe, sawa? Wamwambie tunahitaji High Life Gin. Lakini pia kama unahitaji pia Mkubwa Soap, nenda duka lolote lile Dar es Salaam, mwambie nahitaji Mkubwa Soap. Kama kamaliza atasema amemaliza, na kama haijamfikia basi atatupigia simu na sisi tutampelekea.
Ndio.
Si ndio eh?
Ndio.
Maneno machache kwa niaba ya wateja wako na wateja wazuri kabisa Wa High Life pamoja na Mkubwa Soap.
wa High Life. Mimi nawaambia tu kwamba kwa wale ambao hawajanywa kabisa High Life.
Ndio.
Wengine wanasema labda wanaiogopa, wasiogope. High Life ni kinywaji kizuri, kwanza ni kilaini.
Ndio.
Hakinukishi mdomo, asubuhi unaamka vizuri na unaendelea na majukumu yako ya kazi kama kawaida.
Okay.
Haichoshi. Upande wa sabuni, Mkubwa Soap ina povu kama kawaida, povu la kutosha.
Ndio.
Haina haja ya kununua sabuni nyingine umimine sio uchanganye, hapana. Mkubwa Soap yenyewe inajitosheleza kuoshea vyombo, kuogea, kufulia, safi kabisa. Haina mbambamba.
Hao vipi? Bwana, kwa wale wenye maduka basi mjiandae vizuri kuanzia Jumatatu tutaanza moja kwa moja kutembea sehemu hadi sehemu kuhakikisha kwamba Mkubwa Soap inakufikia. Unapoiona tu gari moja Noah fulani hivi, lakini pia na Tata fulani hivi kutoka Danford, lakini pia hiyo Noah unamkutana nayo mwenyewe MC Kidevu cha Kuku. Wewe ukiniona tu mwanangu isimamishe hiyo gari, High Life utapata, lakini pia Mkubwa Soap utapata. Bwana, tunakushukuru sana. Lakini pia meneja Chacha, kuna ujumbe kidogo kwa Watanzania.
Naam. Sawa.
Kwa wale ambao pia wanahitaji Mkubwa Soap, hakikisha kwamba namba za simu ni hizo.
Ndiyo.
Ziko hapo Channel 10 Plus.
Ndiyo.
Lakini pia kwa wale ambao wanasikiliza Magic FM, unahitaji Mkubwa Soap, piga namba 07 40 33 89 09. Taja namba nyingine. Meneja Chacha, taja namba nyingine.
Namba nyingine.
Sisi ziko hapo unaziona?
Kwangu ziko mbali kidogo hapa.
Ziko mbali, okay. Haya. Bosi wangu hapo. Taja namba zingine.
Ambazo zinaonekana hapo. Wewe umetaja za wapi?
Mimi ya kwanza nimeanza.
Wewe umeanza.
Upande wa Dar es Salaam.
Mimi naenda Moshi.
Moshi. Sogea kwenye mic sasa.
Mimi naenda Moshi. Moshi unakutana na Severini Swai.
Ndio.
Manyara.
Manyara.
Manyara unakutana na Ino.
Okay.
0715 86 76 17.
Ndio.
Naenda Moshi.
Okay. Wewe unaenda Moshi?
Naenda Moshi. Sikubali.
Umeona?
Naenda Moshi. Naenda Moshi.
Sawa.
Niko namtakia bosi wangu kidogo aanze. Sio mkubwa dawa.
Ndio.
Mimi naenda Moshi. Moshi ni 07 48.
Ndio.
11 99 79.
Bwana, mimi naenda Rock City Mwanza, Rock City Mwanza.
Kwa Bwana Dula.
Kwa bwana nani?
Bwana Dula baba
Bwana Dula. Bwana, piga namba hiyo hapo 0714581341. Sawa, kwa mtu yote ambaye anahitaji Mkubwa Soap. Wanahitaji pia High Life. Mada Music.
Wanamuona.
Wanahitaji pia High Life, namba za simu. Tunazitaja kwa msisitizo, usibaadaye usilalamike eti kwamba umekosa bidhaa. Hichi ndo kibati cha Uruguai bwana. Sawa eh? Sawa. Hiyo hapo sasa. Kwa mtu anahitaji High Life tunataja namba moja moja. Bwana, mimi naenda Dar es Salaam, kama unahitaji kupata High Life Gin, Kilele cha burudani, piga namba hii hapa 0740 33 89 09.
Hiyo namba ya Wandema.
Hiyo namba ni ya Wandema, afisa masoko. Lakini pia namba ya pili ni namba ya Zono Manager. Yeye anaitwa Danford aka Baba Ivan. Danford aka Baba Ivan. Bana mpigie namba hiyo hapo 0687 96 55 87. Nimepatia.
Namba inayofuata.
Namba inayofuata ni mimi mwenyewe MC Kidevu cha Kuku, balozi wa High Life Gin sambamba na Mkubwa Soap. Namba yangu ni 0743 22 22 23. Uone ndapi?
Bado nipo Moshi, sijarudi. Bosi bado hajanipa nauli kurudi. Kwa hiyo ni 0674 52 32 12.
0674 52 32 12.
Yeah.
Wandema unaenda wapi?
Pale pale Manyara. Manyara ile ya juu pia ni Manyara. Mwanza. Basi mimi narudi Manyara. 0715 86 76 17.
Ndio.
Huyu anaitwa Ino. Huyu analisha Manyara yote. Tukizungumzia Manyara tunaizungumzia Babati, Karatu, Mbu, Haydom, yote anashika yeye.
Mbulu, Katesh, Haydom, Okay, sawa sawa. Kwa mheshimiwa pale RC Queen Sendiga. Bwana sawa sana. Rock City ya Mwanza ni yule yule Kapteni Dula. Namba yake ni 0714 58 13 41.
Tukisema Mwanza sasa, huyu Dula analisha kanda ya ziwa yote.
Ndio. Yote.
Kanda ya ziwa yote.
Musoma, Bunda,
Bukoba, Sirari,
Tarime,
Sengerema, yote, Shinyanga, yote analisha Geita.
Sengerema, Ndio.
Yote, Kahama yote.
Kahama.
Dula.
Sawa sawa, kama mbele Kagongwa nyuma Kwa sababu kabla hujafika Kahama lazima uanze Kagongwa alafu ndio ufike Kahama. Meneja Chacha, umenielewa vizuri?
Nimeshakuelewa vizuri kwa sababu nimefika.
Asante.
Nimeenda kufanya show huko.
Na umefika eh? Safi sana. Wewe na MC Sudi. Wewe tena. Bwana safi, kwa heshima na taadhima sasa moja kwa moja tusikilize ujumbe. Sawa, kabla tujamaliza tusikilize ujumbe kutoka kwa Kidene Fighter. Tusikilize ujumbe kutoka kwa Kidene Fighter. Ujumbe ni kwa niaba ya wasanii wote wa Singeli Tanzania. Meneja Chacha, mimi na play bwana.
Sawa.
Mimi na play bwana.
Sawa.
Mfano kama High Life Gin ni kampuni kubwa sana, ni bidhaa kubwa sana. Mfano kama Mkubwa Soap ni sabuni mzuri sana ambayo inafanya vizuri, na hizo zote vimedhamini katika kipindi cha Kibati cha Uruguay. Ni kampuni kubwa zimedhamini katika kipindi kikubwa. Umeona leo hii wewe ukiwa ni msanii, umeona unaamini wewe ni mkubwa zaidi ya media, ni uongo. Hauwezi wewe msanii ukawa mkubwa kuishinda media, ni uongo. Media inafikisha habari kwa sekunde ama lisaa kwa zaidi ya watu mamilioni. Wewe mwenyewe huwezi kufikisha hizo habari kwa sekunde au kwa watu milioni. Kwa hiyo hata msanii, wasanii wenzangu ambao tunafanya mziki, umeona, wasingeli wakubwa, endapo tunaitwa labda katika vipindi vingine, labda ni media zingine, tuwe ni wenye kwenda kufanya. Umeona, hata kama unaenda, hata kama unafanya hata sio labda upendi interview labda lakini unaenda hata kwa mwezi mara mbili, kwa mwezi mara moja, umeona, kwa miezi miwili mara mbili, so lakini ni media kubwa, huwezi kudharau media. Hakuna msanii mkubwa mbele ya media. Mfano mimi nafanya media zote interview na zote ni kubwa, hakuna kusema eti hii ndogo iko zote ni kubwa kwa sababu zinafikisha taarifa kwa mashabiki zako. Hii ni rai natoa kwa wasanii wenzangu wote wa Singeli. Twendeni kufanya interview, zinatukuza sisi wenyewe. Usiamini unakaa nyumbani unaamini mitandao yako, no, ni uongo, ni uongo kabisa. Leo mimi kuna kipindi nimekuja Kibati cha Uruguay, nimeenda Kibati cha Uruguay nafanya interview, namaliza kufanya interview nikataja namba yangu. Kabla sijaanza kutumia namba hii nilipigiwa na watu ambao mpaka mwenyewe sikuamini.
Mpaka simu, yani simu inaita mpaka nafika nyumbani, simu inaita siku 7 mfululizo, simu zinaita. Nimetaja namba. Nasikia mimi nikaambiwa tu njoo Kibati, mimi nikaambiwa bwana hivi na hivi na njoo Kibati. Kumbe watu wanafuatilia mamilioni. Mwingine huko Tunduma, mwingine huko Mwanza, mwingine huko Mbeya, mwingine yuko Mtwara, mwingine yuko Lindi, mwingine sijui yuko Songea. Tunasikia Kibati cha Uruguai, sisi wadau wako tuko hapa, mwingine mimi fulani kaka, mimi nimenikuta vitu vingi, yani mpaka nikaona kwamba media ni kitu kikubwa sana jamani. Mpaka ile line yangu najua niliisimamisha kwa muda ili mtu akipiga akute inakata ili waache. Na mwisho wa siku kabidi niachane nayo. Kwa kuwa afu una uzuri, line nilitambulisha ni mpya. Ni mpya. Nikasema hii ya kuwekea hela, nakwambia. Meseji zilikuwa zimejaa mpaka siku naenda kutoa hela yangu. Nikasema hapa ndo natoa hela, yani ndio basi, siitumii tena. Ni ukubwa jamani, tazameni ukubwa wa kipindi cha Kibati cha Uruguai, tazameni ukubwa wa media. Tusidharau jamani, tusidharau.
Meneja Chacha,
Naam.
umemsikiliza Kidene Fighter?
Hapo sina la kuongezea, nikuongezea nitaharibu. Naamini Watanzania umemsikia na umemuelewa Kwa hiyo tunaendelea tu kuwakumbusha kwamba kesho ni kesho, lakini pia MC Kidevu na Madam Wandema tunaelekea kwenye mwezi ambao Meneja Chacha na Kaju Mpemba tulizaliwa.
kabisa. Okay.
Kwa hiyo kuanzia kesho pale Longoni wasanii wote ambao ni upcoming, sawa, Watakaopata nafasi ya kuperform pale, sisi tutaangalia talenti zao ili tuanze kuchukua majina yao, namba zao za simu, ili tuweze kuzunguka nao kwenye tour ya birthday ya Kaju Mpemba na Meneja Chacha.
Ndio. Yeah. Sawa.
Kwa sababu sisi tuna mashabiki wengi, kuwa tupende kula birthday sehemu moja, wilaya moja au mkoa mmoja. Huwa tunajaribu kuwafuata mashabiki wetu na wadau huko walipo.
Sawa, Madam Music, natumaini Kidene Fighter ulikuwa umemtoa hapo. Channel 10 Plus naomba mrudishe. Unajua mimi Kidene mimi amenifurahisha tu mwanzoni alivyoanza. Wandema, umemsikia vizuri?
Nimemsikia.
Au nirudie kidogo hapa mwanzoni tu. Meneja Chacha, ulimsikia vizuri mwanzoni? Msikie, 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 msikie.
Hebu irudie.
Mfano kama High Life Gin, ni kampuni kubwa sana, ni bidhaa kubwa sana. Mfano kama Mkubwa Soap, ni sabuni mzuri sana ambayo inafanya vizuri, na hizo zote vimedhamini katika kipindi cha Kibati cha Uruguai.
Jamani, mmesikia hapo?
Naona kasema mimi nikijazia kama nitaharibu.
Wewe Kidene wewe. Kabisa, usijazie chochote.
Kama nitaharibu ya.
Bwana, safi sana. Kikubwa zaidi Meneja Chacha mmemsikia vizuri. Kwa hiyo kwa wale wasanii ambao pia na mtaweza kuhudhuria kesho pale Rongoni, basi hakikisha tu kwamba uhudhurie kwa sababu kuna birthday tour ya Meneja Chacha sambamba na Kaju Mpemba.
Kesho. Ndio. Ndio.
Mi birthday yangu bado.
Sawa, haina shida.
Birthday yangu mi bado.
Kwa hiyo tukutane kesho pale Longoni. Kwa hiyo wasanii ambao walikuja jana kwenye Kibati, kesho tutakuwa nao Longoni.
Rongoni pale.
Na walikuwepo leo Jumamosi, kesho tutakuwa nao Longoni.
Ndio.
Na wale ambao kupata bahati ya kuja kwenye Kibati kwa wiki hii, kesho tukutane Longoni pale.
Ndio.
Wakifika tulipe kiingilio chao ili kumchangia msanii mwenzetu. Unajua ukilipa bwana msanii 3,000 yako pale, unamchangia msanii mwenzako.
Ndio. Kabisa.
Ukiingia tu pale njoo kule backstage, waambie wale mabosi bwana anahitaji kumuona Meneja Chacha au Kaju Mpemba au MC Kidevu cha Kuku.
Ndio. Kabisa.
Tutawaandika majina yenu na wote mtaimba, mtapata nafasi ya kuimba na kuonyesha vipaji vyenu. Kwa hiyo tutakuwa tuna wascout pale kwa ajili ya kuzunguka nao kwenye birthday zetu zote.
Ndio. Kabisa.
Yeah.
Sasa mimi niko namtafuta meneja Abu hapa, promoter Abu.
Ndio.
Naona kidogo muda umetutupa.
Ndio.
Kwa hiyo nataka tupate naye story mbili tatu ili tuwage wa Tanzania ili watu waweze kidogo kupumzika.
Sawa. Sawa. Huko namtafuta basi, mimi nakumbusha tu kwamba kesho tutakuwa na JTMC, J Combat, Kidensa MC, Jeusi 32, K Pizzo, Balobalo, Sumado, Salas Babylon, Basley na MC Sina Jina.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Kesho tutakuwa nao.
Bwana, hiyo ndio timu kubwa kabisa ambayo itaperform live pale Rongoni Beach.
Ndio.
Na uwai mapema kwa sababu Jeti mwenyewe amesema na zawadi.
Ana zawadi. Ana zawadi. Yaani atakuwa pale getini pale.
Atakuwa getini kwa ajili ya zawadi. Zawadi gani kasema hatohitaji.
Sasa hiyo ni surprise.
Kwa hiyo mkifika tu pale basi yeye mwenyewe mnakutana na zawadi kutoka kwake mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo tufike tukampe support, maisha yaende.
Ndio.
Lakini pia nahitaji Ijumaa ijayo tupate wasanii wa kutosha hapa kwenye Kibati cha Uruguai na Jumamosi ijayo. Ili tuendelee kuwapa show zaidi kwa sababu msanii anaishi kutegemea show.
Okay. Ndio.
Sawa.
Bwana, safi sana. Kikubwa zaidi endelea pia kuwa follow High Life Gin TZ kwenye upande wa Instagram. Hakikisha unawafollow vizuri sana kwa sababu Kibati cha Uruguai yani nguvu yote hii ni kutoka High Life Gin pamoja na Mkubwa Soap. Kwa hiyo wewe ingia tu kwenye Instagram pale, andika tu High Life Gin TZ, kisha una follow pale, tupia comment yako, mambo yaweze kwenda vizuri. Bwana, sisi tuwashukuru sana wasikilizaji wetu, watazamaji wetu kupitia kipindi cha Singeli Tanzania, kipindi pendwa kabisa kinaitwa Kibati cha Uruguai. Tunawashukuru sana kwa sababu wadau ni wengi, lakini pia tunawapenda zaidi kama vile mnavyotupenda sisi. Kikubwa zaidi kwamba sisi tuweze kuaga, tukutane tena Ijumaa ya wiki ijayo hapa hapa Channel 10 Plus na Magic FM Radio. Lakini kikubwa zaidi kama wewe una biashara yako ambayo inatambulika kisheria, basi hakikisha tu kwamba piga namba hii hapa 0688 1478 87, 0688 1478 87. Wandema, mitandao ya kijamii unapatikanaje?
Mimi
Sogea kwenye mic hapo.
Mitandao ya kijamii Instagram napatikana kwa jina la Beauty Wande, Beauty Wande.
Ndio.
Beauty Wande. FB napatikana kwa jina la Tembo Mtoto.
Ndio. Sasa kipindi ambacho tunawaga, Meneja Chacha, Tetementi yuko pale.
Naam. Sawa.
Lakini pia bosi Wandema yuko hapo.
Ndio.
Side Mtotari.
Ndio.
Naomba nitafutie kitu kidogo sana kizuri tu. Angalau tu bosi wetu hapo Tembo Mtoto, Wandema pamoja na Tentemente.
Ndio. Sawa.
Watu wage na burudani.
Sawa. Wakati Side anaandaa goma lao hapo.
Ndio.
Sawa, tunawapa tu namba ya simu kwa ajili ya wasanii ambao wanahitaji kuja hapa Ijumaa.
Sawa.
Na Jumamosi ijayo, lakini pia kesho Longoni pale ukifika kuona namna kufika kule backstage ni ngumu.
Ndio.
Tupigie tu simu.
Sawa.
Tupigie simu.
Inamaanisha kwamba kwa namba hiyo inayotajwa ni namba ambayo pia kama unahitaji kuja kufanya interview Ijumaa ya wiki ijayo na Jumamosi, kuja kutambulisha ngoma yako.
Ndio. Ndio.
Nasa namba hiyo, msiseme namba mmeikosa.
Yeah.
Lakini pia ukifika pale Rongoni kesho, unahisi kabisa kwamba backstage huwezi kufika, piga namba hiyo hapo, tutakuja kukupokea.
Ndio. Ndio. Yeah.
Mwenzetu 06 53 32 36 77 0653 32 36 77
06 53 32 36 77 0653 32 36 77 na 0743 22 22 23 0743 22 22 23.
0743 22 22 23 0743 22 22 23.
Naam.
Sawa. Sasa Mama Tetemente vipi? Aise jamani. High Life jamani, mna vitu vizito tamu sana kuliko. Bana vipi wewe leo wasalimie watu, tunaaga sisi tunaondoka zetu. Safi. Sida Mtotari. Bana, shukrani za dhati ziende kwa Africa Media Group, ambao pia ndio wanasimamia yani ni taasisi moja kubwa ya kipekee kabisa ambayo inajali sana wateja wake. Lakini pia Kibati cha Uruguai kinaonekana Channel 10 Plus na kinasikika Magic FM kupitia 92.9 Believe in the Power of Magic. Lakini pia ni kila siku ya Ijumaa na Jumamosi kuanzia 3 mpaka 5 kamili za usiku, lakini nyingine inakuwa ni offer kwenu Watanzania muendelee kuenjoy. Bana, tunashukuru sana, big up sana ziende kwa producer wetu Mada Music, producer matata kweli kweli, boss kubwa, tunakushukuru sana. Lakini pia shukrani za dhati ziende kwa radio manager Mheshimiwa Matarange wa Matarange, big up sana. Lakini pia big up iende kwa boss wetu wa kumuita nani unajua Channel 10 Plus. Nikumbushe basi. Chacha, mbona nikumbushe kwa mbali? Chacha vibaya hivyo. Wewe juzi bwana.
Bosi Shamte bwana, safi bwana Kiba, big up sana kwa Side Mtotari, Kaju Mpemba, meneja Chacha, langu jina MC Kidevu cha Kuku. Tunawashukuru sana ndugu yangu, ndugu zangu, lakini pia kikubwa zaidi tunavyosema kwamba sisi tunapoondoka, endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata kuanzia Radio Magic FM na Channel 10 Plus. Wandema, Sasa mimi nakukabidhi mic uweze kuaga wasikilizaji kama mtangazaji na watazamaji.
Hey.
Haya, wage nikusikie. Wage Wandema.
Kidevu umenishtukiza, nitawaaga kesho.
Asiwage tu jamani. Wage basi bosi, eh?
Sasa niacheni nitambe leo.
Wage. Haya, wage.
Haya, mlikuwa nasi najulikana kama Wandema.
Ndio.
Timu nzima ya Kibati cha Uruguai na udhamini mkubwa wa High Life. Si tuseme tumeishia hapa kwa leo, tukutane Ijumaa inayofuata.
Hey!
Sasa niacheni nitambe leo.
Tupe burudani wewe.
Niacheni nicheze jamaa.
Na udogo wangu.
Mtanambia nini leo? Mimi sijui mtanambia nini jamaa. Si nilijenga kwenu, mimi kwangu nkabomoa, nikawa na furaha. Mimi watu wakanichukia, we nikatenda wema we, mwishoni nikapolia we, sasa sina kitu, watu wote wamenikimbia, sasa natenda wema naenda zangu, maana mama kanambia nimelisi roho ya baba yangu, sasa sitaki ujinga sitaki majungu, sijui mtanambia nini leo, shughuli ya ndugu yangu, sasa niacheni nitambe.